Niambie Karen Nyamu, wewe ni rafiki yangu sana. Ikifika masaa ya watu wako serious na wewe unaleta jokes, tutaweka mipaka. Nitaweka mipaka kwa sababu mimi ni kiongozi wa Kenya mzima, sio ati naongea kwa sababu ya kijana ni Mjaluo. Kesho Mluo atafanyiwa, Mkisii, Mkamba. Mimi ni public figure, natetea watu wa Nyanza, wa Western, wa Kisii, wa Mombasa. Karen Nyamu, nataka nikwambie kama wewe nominated senator, please, please usifanye mimi nikasirike, na mimi nikikasirika nitaruka na wewe, na nikiruka na wewe ni kumaanisha kuchukua kichwa yako kuinamisha chini na kuachilia. Mimi Karen Nyamu, mtu hawezi jinyonga. Nitapika mwisho nikimalizia, watu wanashindwa wakisema oh, ati Gachagua amenipea pesa ndio na support upinzani. Na si kuna watu wa serikali pia wamepea pesa. Si mimi mahali napata unga ndio na support. Na wewe mahali unapata unga support hapo. Mimi niko upinzani kwa sababu unga yangu inatoka upinzani. Na wewe kuwa kwa serikali kwa sababu unga yako inatoka wapi? Serikali. Makosa yangu iko wapi? Gachagua ni mwananchi kama mimi. Watu hawache kuumwa.
Asante kwa kuconfirm.
Na wewe, hata wewe Mr.
Sisi tutakula wapi?
Ken Nywele Source, wewe venye uko kwa serikali uko na uwezo, mnapatanga pesa pia, nyinyi mnunue kitu ya maana, muache mambo ya tingatinga. Hiyo ilikuwa bahati yangu na bahati inakuja mara moja.
Ken, tafadhali, you are just from the floor right now.
Unaona Ken, pia wewe mnapatanga pesa.
Order, order, that is personal, Nuru, kindly.
Sasa mbona yeye akikuja hamwezi ongea?
Cancel, cancel.
Hii akikuja mbona hamwezi ongea?
Mtu mjinga, mtu mjinga, mtu mwerevu huassume ujinga.
I rest my case, Mr. President.
Thank you, sir.
Asante sana Nuru.
Nimeshajua watu wenye wamesoma ndio wajinga kwa hii bunge.
Sasa unanitusi.
Wacha niongee.
Nuru.
Hata mimi nilikuwa nimesoma.
Hauna hasira bwana.
Anaongea anamaliza vibaya. Hauna hasira.